Bwana asifiwe. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Walokole wanakiri madhaifu, wanafikiri ni kiroho. Sio kiroho hicho. Utaua pamoja na kuridhika inafaa sana. Kweli andiko linaua, roho anahuisha. Bwana asifiwe sana. Niko hivi hivi tu kwa kweli, utaua. Utaua pamoja na kuridhika inafaa sana. Una gauni moja, ukilifua leo, kesho unaivaa kazini. Utaua pamoja na kuridhika inatosha. Hapana kitu kama hicho. Wewe ni mtoto wa mfalme. Simamisha hiyo hali leo kwa jina la Yesu. Kuzimu itambue huo ukoo kuna mtu ameokolewa na yuko mlima wa moto.
Jina la Yesu.
Kuzimu itaharuki leo.
Ndio.
Pesa makataba kaya makataba.
Kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Efeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho umebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Anasema ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wana wake njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi wa mapenzi yake, na kusifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana asifiwe sana. Atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki, aliyenibariki, aliyekubariki kwa baraka zote za rohoni. Bwana asifiwe sana. Kama umebarikiwa uko rohoni, barikiwa na mwilini. Hebu piga picha, uende pale Mlimani City, unaenda kushuhudia watu pale, halafu umeweka kiraka cha bluu, kiraka cha nyekundu, kiraka cheupe, na suruali yako na maiki yako, koti lako linaishia hapa, tai yako imeenda upande, nyekundu chafu yafuliwa, kola yako ya koti ni chafu. Halafu unasema Yesu anaokoa, Yesu anawapenda, mwana wa Mungu aliye juu, mtenda miujiza, anabariki. Watu wanasema kama ndio huyo anafanya hivyo Yesu, hata hatumtaki. Kasema mchungaji asubuhi hapa, unapiga suti yako hata kama mfukoni hakuna hela, unapiga suti yako kali sana, unapita Mlimani City pale, tena unatembea yani kwa mwendo ule wa kinabii nabii, kama nabii Maria pale. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Unatembea kwa mwendo wa kinabii. Biblia yako umeishika vizuri, nakutana na watu. Oh. Mapanga yanaona kabarikiwa sana. Mpigie Bwana makofi. Kwa mwendo wa kinabii. Kifika hapo naambia watu, umepaki gari yako pale, hata kama gari yako ya kawaida tuko pale, namshuhudia mtu, Yesu anakupenda, anakuwazia mema, nakukaribisha kanisani Mlima wa Moto, na kuhakikishia utabarikiwa, na kuhakikishia utafunguliwa, na kuhakikishia utamuona Mungu. Alafu anakucheki hivi, anaona suti inasoma, kiatu kinasoma, anaangalia ulimi hapa unasoma, anaangalia hii kweli mahali pa kwenda ni hapa. Bwana asifiwe sana. Jumapili namuona ametinga hapa na yeye. Bwana asifiwe sana. Umempa mfano, hata mfukoni huna mamilioni, lakini kwanza una Yesu, halafu una Roho Mtakatifu, halafu koti lako la mtumba umelinyosha, hata kama ni tai ya mtumba umeinyosha vizuri, kiatu cha mtumba umekinyosha vizuri, kimekaa kiwi safi. Unamshuhudia mtu, Yesu ni mtenda miujiza, Yesu anaweza asiyowezekana. Anasema ehe, kweli. Sasa wewe unaenda pale unanuka kwapa, una kikwapa.
Halafu mdomoni mdomo unanuka. Wakati kuna Big G kibao, mdomo wako una harufu mbaya, hujapiga mswaki siku mbili. Alafu namsogelea karibu, Yesu anakupenda. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Anakimbia. Usifikiri kuwa msafi ni kidunia, ni kiroho. Vazi la Yesu alilipigia kura, vazi la Yesu. Raseka makatabaka mayaba, pigie Bwana makofi anayostahili. Acha kunuka kikwapa, unakwaza watu. Acha kunuka mdomo, unakwaza watu. Piga mswaki vizuri, weka Big G mdomoni. Unamwendea bosi wako kazini, naambia haleluya, Mheshimiwa Bwana asifiwe sana. Umeamkaje huko nyumbani? Yesu anakupenda. Naona mheshimiwa umependeza sana. Mungu wangu akubariki sana mheshimiwa. Mheshimiwa anasema amen, amen. Umekaa na mheshimiwa, uko na mheshimiwa una kikwapa. Anamwita secretary, fukuza huyo. Wewe ujijua, unajipendekeza pale, hey, mi fire, mi fire. Fire na usafi na hekima na akili.
Ndio, ndio mama,
Yaani fire jumlisha hekima jumlisha akili, unapata fire.
fire. Preach askofu.
Bwana asifiwe. Tumepoteza watu wengi. Najua kuna watu ni kama Naaman. Naaman alivyoenda kwa mtumishi wa Mungu, alitaka mtumishi wa Mungu atoke, amwekee mikono, ampapase papase. Tuna Naaman duniani. Ataka akija kanisani awekwe kiti cha mbele, wahudumu wapite pite, waweke maji, waone maji yake yamepungua, wanamuongezea maji. Yaani ana draw attention ya watu fulani hivi. Lakini baadaye unampata Naaman. Bwana asifiwe sana. Sasa Naaman aliongozana na watu wenye akili waliojengwa misingi imara. Bosi wangu wewe, si tulikuwa tunaenda Bagamoyo wewe? Si mimi nilikuendesha mpaka Sumbawanga wewe, ukanipeleka kwa babu fulani wewe. Si zaidi tukienda Mlima wa Moto bosi wangu? Si zaidi sana ukienda kwenye maombi ya Jumanne? Si zaidi sana ukienda kanisani? Utamwona Bwana. Bosi mwenye hekima anasema sawa sawa, nitakuja. Sasa ukija na bosi wako hapo, wewe mwenyewe mhudumu, maana wewe ndio unayemjua. Kidogo unakaa naye karibu pale. Bosi vipi? Maji yamepungua? Tukuongeze maji? Bosi uko sawa? Uko sawa. Unajua mabosi wanao na mambo yao. Si unajua tena? Anajua ndugu yangu hapa. Niko sawa. Niko comfortable. Niko sawa. Ndo ibada ndio imeanza. Hapa ndio kuna ibada hapa ni ya sifa, alafu itakuja ibada ya kuabudu, halafu itakuja neno. Nani anatoa neno hapa? Sioni kama kuna mtu ambaye anaweza kuuridhisha, mwambia wewe subiri tu. Bosi, subiri tu hapo. Yaani wakati wa neno Mungu atakutembelea. Hasa anakaa na matarajio. Bwana asifiwe. Anakaa na matarajio, anajua ninafunguliwa leo. Nikwambie mabosi wana vifungo. Lakini hawasemi tu. Usione magari makubwa na tinted zile, wana vifungo. Wanamhitaji Mungu wako wewe. Mpeleke Yesu wewe. Mpeleke Yesu huko. Mtu wa watu huyu mwenzangu, hata gari yake nikiiona naiogopa kuisogelea. Vaa ujasiri. Bwana asifiwe. Vaa ujasiri. Vaeni silaha zote za Mungu. Bwana asifiwe sana. Vaa ujasiri. Mwendee kwa hekima ya Mungu. Usiende ukaanza kuomba hela. Mheshimiwa. Yaani mheshimiwa, gari yangu jana ilinizimikia Kariakoo. Yaani ukinipa ka 20 hapo mimi nishapona. Alafu unamkaribisha kanisani. Haji. Haji. Anaona sasa kama mpango wenyewe ndio huu. Basi siwezi. We muonyeshe una uhitaji wakati una uhitaji sana, uhitaji wako upeleke mbele za Bwana.
Bwana asifiwe sana. Nilienda kanisa moja nilishangaa sana. Nilishangaa mpaka leo nashangaa. Na hilo kanisa mpaka leo lipo. Yaani matajiri wana mlango wao. Watu wakati wana mlango wao. Masikini wana mlango wao. Mimi nikasema mbona mnanichanganya? Kuna shida gani hapa? Nikawa nimechanganyikiwa. Wakasema hapa kuna watu wanaomba hela sana kwa watu. Kwa hiyo tukishamwona mtu kama anaelekea elekea na hela, anapitishwa mlango huu. Tukimwona ni size ya kati, anapitishwa mlango huu. Tukimwona huyu kabisa hana hela, anapita huku. Nikasema fikia hatua hiyo, mbona ni mbaya sana, mbona haifai? Lakini nikatafakari, kumbe kweli kuna watu wanasababisha watu kufanya vitu vibaya. Bwana asifiwe. Ukimwona mgeni kanisani usimdake dake na shida zako, muache, muache. Hata kama una shida wewe kamwambia aliyekuokoa. We muache asali, muache atulie, muache amwabudu Bwana, muache ampende Mungu. Bwana asifiwe. Lakini mtu amekuja tu, unaona kapaki gari ya nguo pale, akitoka tu hapa. Haleluya. Hivi ule nimefurahi kukuona. Unatokea wapi? Unafanya kazi gani? Jamani, karibu sana, karibu. Karibu sana. Naomba namba yako ya simu eh. Naomba okay. Anakupa namba ya simu tayari pale. Asante. Nitakupigia, nitakuombea. Nitakupigia usiku, nitakuombea usiku. Sikiliza. Usinione vile mwenzio nilikuwa mimi nahubiri pale, lakini nakwambia nyumbani kwangu hakuna gesi, hakuna hiki, hakuna hiki, hakuna. Usinione vile tu nimepaka tu wanja vile na ile makeup na ile wigi yangu nzuri na huwa nyuma yake nikaliweka mwenzangu. Usione ile lesi yangu, sina kitu hapa, sina mtumishi wa Mungu, sina. Unamkimbiza kanisani, acha, acha, acha. Umejengwa kwenye misingi mibovu. Waliojengwa kwenye misingi imara ni ngangari.
Hallelujah.
Anapambana na Mungu wake, anapambana aliyemwokoa. Kama Mungu akimgusa mtu, jina lake libarikiwe, jina lake litukuzwe, jina lake lihimidiwe, maana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
Oh yes, oh yes.
Kama hakumgusa mtu, jina lake libarikiwe, jina lake litukuzwe, maana yeye ni Mungu. Naomba tusimame. Reskarabakatamakayebakataba miskatabera makatabakatayobora.